Ya miguu kuvimba inayotokana na moyo. Ukibonyeza miguu yake kwenye maeneo haya au hapa chini, ukibonyeza yale matobo yanachelewa kurudi.
Huo moyo umepata shida.
Ehe, maana yake maji yamekuwa, damu inashindwa kupanda, inarudi Inarudi, inatuama huku, miguu inakuwa imevimba.
Inarudi. Ile ventricle ya chini inashindwa kupandisha.
Ehe, ventricle na hiyo inakuwa ni right ventricle imefeli. Right ventricle imefeli. Left ventricle ikifeli, maana yake mtu anachoka sana kwa sababu mwili wake unashindwa kupokea nutrients, unashindwa kupokea oxygen ya kutosha. Ndio maana niliongezea dalili ya kuchoka. Wengine anachoka kwa sababu mwili hujafanya mazoezi, lakini hii naiongelea ni vile ambavyo ukifanya mazoezi kidogo unachoka. Tukija kuunganisha na sababu zingine, tunagundua kwamba ni upande upi wa moyo ambao umefeli. Yeah. Lakini
Dokta, muda wetu ni kama umetutupa mkono. Malizia hicho ambacho ulikuwa unataka kumalizia.
Nilisema kitu kingine, kuyasikia mapigo yako ya moyo. Kikawaida unatakiwa ukiweka mkono usisikie moyo una pump tofauti Kwa spidi.
kwa spidi. Iwe normal.
Iwe normal T T T T T T T. Ukianza kusikia moyo una pump kwa kushtua, unaenda haraka kuliko hali ya kawaida, hiyo ni tatizo la moyo. Na dalili zingine ambazo sasa ikishakuwa ni kubwa zaidi, mtu huwa anapata, kuna mshipa hapa tunahitaji venous, huwa unavimba.
Upande gani?
Kabisa. Huko kushoto. Huko kulia.
Kulia.
Huo mshipa huwa unavimba. Na huo mshipa unavimba kwa sababu gani? Moyo umefeli. Moyo ukifeli, ile damu nilivyokuwa naongelea damu kurudi, unarudi kwenye venous. Huo ni mshipa wa venous, ambao venous ni mshipa ambao unatoa damu sehemu zingine za mwili unarudisha kwenye moyo. Sasa moyo umelemewa, ile damu inashindwa kusukumwa kupelekwa sehemu zingine za mwili, kwa hiyo ni kama inarudi. Kwa hiyo kuna mshipa unakuwa umevimba.
Ndio. Kwa inakuwa inasalia hapa kwenye mshipa.
Unaiona. Inakuwa imejaa hadi sehemu zingine, ndio maana paka anaanza kuvimba huku chini, lakini huu mshipa unaniona unaonekana kabisa umevimba. Lakini sababu kubwa ni hizo nimesema, maumivu ya kifua, unapata shida ya kupumua hasa wakati wa usiku, lakini kuyasikia mapigo yako ya moyo kusiko kwa kawaida, na kuchoka. Fanya mazoezi kidogo unachoka, fanya vitu kidogo na unachoka, mpaka jasho linakutoka jingi hivi. Ndio.
Hiyo ni shida ya moyo tayari. Sawa, yapo mengi ambayo dokta tungetamani tuyasikie. Kuna changamoto ya unasikia moyo, mtu amevimba moyo, moyo umeongezeka, umetanuka. Kuna nishie kusikia wakati fulani pata ndugu yangu ana changamoto yuko hospitali, ambiwa moyo umesinyaa. Sasa hayo yote ningetamani tu yafahamu, lakini pia bado nina maswali kadhaa hapa ningetamani tu yafahamu. Muda wetu umetutupa mkono. Unatuahidi nini mbele ya mtazamaji iwapo, kwa sababu najua pia una safari Jumamosi. Sasa lini unarejea Dar es Salaam ili tuweze kuyazungumza haya na hawa watu wa Mungu, maana ni elimu ambayo mara nyingi hatuipati hasa makanisani na maeneo mengine, ni mpaka tatizo litakapokukumba ndio pengine utakumbuka.
Okay. Ninaahidi kurudi tena. Kama ambavyo nimepata nafasi ya kuwepo, nitakaporudi Dar es Salaam nafikiri baada ya wiki moja. Tunaweza kuwa na kipindi tena. Kama nilivyotangulia kusema, ugonjwa wa moyo unategemea umegusa wapi. Inaweza kuwa ni kwenye misuli, kama unaongea moyo umesinyaa, moyo umepungua. Hapo tunaongelea misuli ya moyo ndio imesinyaa. Tumewahi kusikia kitu tunasema chembe moyo.
Chembe ya moyo.
Chembe ya moyo. Kiingereza tunasema hizo ni myocytes, ni seli za misuli ya moyo. Kwa zikipata shida cells, misuli ya moyo, na moyo unaweza kusinyaa ukawa mdogo au ukawa mpana kabisa kuliko kawaida.
Sawa, Dr. Umetuahidi tutarejea. Tupitie ujumbe mfupi hapa mara moja. Anasema habari, nimefurahi kumwona Dr. Alex, naomba mawasiliano yake. Hujasema ni nani, kutokea wapi? Sasa utazungumza hapo baadaye na dokta. Lakini pia huyu anasema naomba nisaidie, unawezaje kupunguza mafuta mwilini? Ni mimi Ana kutoka Mbagala.
Kwa ufupi, kwa makadirio ya kawaida, kwa wiki unatakiwa ufanye mazoezi dakika zisizopungua 150.
Sawa na dakika 30 kwa muda wa siku 5. Maana yake kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, hasa at least kila siku na dakika 30 za kutembea inapunguza cholesterol nyingi mwilini. Dakika 30 tu ni za muhimu sana ambazo zinaweza kuimarisha afya yako kwa kuanza Yeah.
dakika 30.
Lakini kwa utaalamu kabisa hutaki kuanza mazoezi bila kujua afya yako. Kwa sababu kuna mwingine ana shida ya moyo akianza kufanya mazoezi, anawahi kusikia mtu ameanguka uwanjani, mtu alienda gym ameanza kunyanyua vyuma, ghafla anapata cardiac arrest.
Ujue kwanza afya yako.
Ni vizuri kwenda kwa daktari kuangalia uzito, kuangalia apime pressure, ndipo unaweza kuruhusiwa kufanya mazoezi. Lakini kama hauna dalili zozote za shinikizo la damu, dakika 150 sawa na dakika 30 kila siku unatembea, umeshuka barabarani pale baada ya kuchukua pikipiki kuja ofisini, nusu saa ina maana sana kupunguza cholesterol.
tembea
Tunakunywa mavimiminika, masoda haya na cholesterol nyingi, yana calories nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukazipunguza hizo calories kwa kufanya tu mazoezi dakika 30 kwa siku.
Kuna mtu akasema kunywa maji ya moto inasaidia kupunguza cholesterol mwilini.
Kunywa maji ya moto Haina madhara moja kwa moja.
asubuhi. Ni kweli? Haina madhara.
Haina faida ya moja kwa moja.
Okay. Ni jambo la kudhanikika.
Ni kusadikika.
Okay.
Labda yeye alikuwa na kitu kingine akamsaidia, lakini kitaalamu maji ya moto hayahusiani na kwa sababu ukinywa ni ya moto. Mwingine anasema kwa sababu anaamini ukinywa maji ya moto yakiingia yale maji ya moto yanaenda kuchoma yale mafuta ya chumi na maji. Kwa sababu mwili una temperature yake, hata unywe kitu gani cha moto ikifika kwenye mwili, mwili inabidi u maintain temperature. Kwa hiyo yale maji yatapunguzwa joto kwenye kiwango ambacho mwili unatakiwa ufanye kazi.
Inayo mpya sasa. Mimi nikushukuru Dr. labda pengine kwa kumuaga mtazamaji na kuzungumza naye moja kwa moja kwa kutamatisha kwa leo angalau kwa hivi vichache ambavyo tumevigusia hapa.
Asanteni sana. Tumekuwa na wakati mzuri na tumezungumza mambo machache kama sio mengi kuhusiana na mambo ya moyo, na tumezungumza dalili. Ni vizuri sana kujua afya yako, dalili ambazo tumezisema, na kwa kukupa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia. Ni kwa kuna kipengele ambacho hatujaongea kabisa, kipengele cha chakula. Nafikiri tutakapopata nafasi wakati mwingine tutaongea kwa kina, kwa sababu kuna vyakula vya moja kwa moja, kuna matunda ya moja kwa moja ambayo yatakusaidia. Ila kwa leo ninapokuacha, ndugu msikilizaji, hata kama una maisha mazuri kiasi gani, usiache kufanya mazoezi. Dakika 30 kwa siku zinatosha kabisa kwako. Kila siku angalau upate dakika 30 za kufanya mazoezi. Ukiona dalili hii yoyote, unaweza kufika kituo cha afya au kumuona mtaalamu yoyote wa afya na akaweza kukusaidia zaidi.
Kuna watu pia wametamani kupata mawasiliano na mtu akitaka kukupata anakupataje? Labda pengine kwenye mitandao ya kijamii ama njia ipi rahisi ya mtu kuwasiliana nawe?
Okay. Kwa sasa naweza kutoa namba yangu ya mawasiliano. Namba yangu ya simu ni namba ya Vodacom 0745 36 51 87. 0745 36 51 87.
Barikiwe sana dokta. Mimi nakushukuru sana, na mimi kuanzia leo nitaanza kuzitenga dakika 30 za kuhakikisha kwamba ninaupasha mwili joto, kushtua kwamba bana
usinywe maji ya moto, fanya mazoezi.
Nisinywe maji ya moto. Na mimi huwa si mdau sana wa kuunga mkono hao watu wanaokunywa maji ya moto. Ni rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia nakunywa sana maji ya moto siku hizi, nikamwambia wewe maji ya moto nani kakwambia yana kupunguza mwili? Umethibitishiwa wapi?